Ya juu.
Nimeamua kufuata mambo ya juu.
Nimeamua kufuata mambo ya juu.
Ya juu. Nimeamua kufuata mambo ya juu.
Nimeamua kufuata mambo ya juu.
Nimeamua kufuata mambo ya juu.
Nimeamua kufuata mambo ya juu.
Nimeamua kufuata mambo ya juu.
Nimeamua kufuata mambo ya juu.
Oh, nimeamua kufuata mambo ya juu.
Nimeamua kufuata mambo ya juu.
Nimeamua kufuata mambo ya juu.
Nimeamua kufuata mambo.
Mua kufuata mambo ya juu.
Albert,
Yes.
Hey.
niulize tu jamani, mambo ya juu, mambo gani haya jamani?
Okay.
Ehe.
Mambo ya juu inamaanisha kutii amri za Mungu na kuacha dhambi na kufuata yale mambo ambayo Mungu anataka kama wewe mwanadamu ama Mkristo ufuate.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Ni kama tu kusema kwamba ni kufuata sheria za Mungu na ama tena unaweza sema ni kuokoka, kuachana mambo ya ulimwengu na kufuata yale ambayo Mungu.
Mhm. Mm. Mhm. Mwokozi anafundisha pale. Na nasikia kibao chako kizuri sana. Ulifanya wapi kazi?
Kazi nimefanyiwa na ADK.
Ehe.
Yes.
ADK ni producer kutoka wapi?
Ana ako saizi ya River.
Ehe.
Yes.
Okay. Alright, kwa mtu anakusikiliza mara ya kwanza labda umwambie jina lako na unatokea wapi.
Okay. Kwa majina naitwa Brother Albert Lawarence.
Mhm.
Nimeokoka na mimi pia ni msanii wa Injili.
Mhm.
Yes, na
Nikisikia Albert Lawarence, unajua nilikuwa naongojea jina fulani ambalo nikisikia hivi straight na kupeleka kaunti yako.
Mm. Eh?
Sasa umeniambia Albert Lawarence, nafikiria nikupeleka US, nikupeleke California, Los Angeles.
Ukashindwa, ulikuwa unangoja hiyo ingine. Unajua ule alikuwa Kongole.
Labda unatokea kaunti gani kule nyumbani?
Okay, mimi kwetu natoka Kakamega.
Ah, Kongo.
Ah, huu ni Mkongo. Leo tumekuwa na Wakongo tupu, Wakongo tupu.
Kongo.
Yeah.
Kakamega upande gani labda?
Okay, natoka constituency ya Lurambi pale mahali panaitwa Shikoti.
Mhm. Shikoti.
Yeah.
Ni unajua nimeshaifika Shihendu.
So,
Unajua Shihendu?
Shiendu.
Eh, iko side za Kitale.
Shiendu iko side gani? Iko oh, Kitale. Sasa Kitale iko kaunti ingine, iko Kakamega.
Eh,
iko Trans Nzoia. Tena iko Trans Nzoia.
Iko Trans.
na si bado ni Waluhya hao.
Ni Waluhya bado.
Wamechanganya hadi Wakale. Alright, karibu sana lakini.
Asante.
Alright, labda tukianza Brother Albert, ulianza lini kuimba ama ulijigundua lini kuna kipaji cha kuimba?
Okay, unazungumzia kuhusu kuimba kipaji.
Tuanze kipaji kwanza. Uligundua? Mhm.
Kipaji niligundua nikiwa mdogo.
Mhm.
Mara nyingi mamangu alikuwa mama wa kanisa, kwa hivyo nilikuwanga namsaidia kubeba ngoma drum.
Mhm.
Na tukifika pale Sunday school nilikuwa naimba.
Mhm.
Hivyo hivyo tukaendelea.
Mhm.
Nilipomalizia, tulipofika around class 7 pale, sapo nilijua niko na uwezo wa kuimba, tukikuwa na vijana wengine hapo hivyo.
Mhm.
Though by that time hatukuwa na zile pesa tunaweza sema tunaweza enda studio kufanya recording.
Yes. Mhm.
Lakini tulienda tukaungana vijana kama watatu, lakini I think kufikia wakati wa saizi ni kama waliamua kwenda kwa secular.
Mhm. Mhm.
Lakini huo wakati tulikuwa tumejipanga vizuri kuimba, tukatafuta pesa, tukachanga changa.
Mhm.
Unajua vijana wanakuanga na mambo mengi,
Naam.
Mm.
wengine wakaepa.
Mm.
Kwa hivyo mimi nikavumilia hadi venye nilimaliza
Wakaipa na pesa.
Ukastick. Mhm.
Yes, ndio
Mhm.
Na sasa wajui mama yako alikuwa mama wa kanisa.
Mhm.
Na wewe ulikuwa unafunzwa dansi ya kanisa.
Mhm.
Umejua kuna wimbo inaitwa dansi ya kanisa.
naisikia tu lakini
Sio, inaendelea tu.
Aha, aha.
okay, kwa hivyo huo wakati tukaendelea, nikamaliza shule za class 8, nikajoin form 1.
Mhm. Mm. Mhm.
Form 1 pale nikaenda pia nikajoin kwaya ya shule pia na nikafanya bado music kwa shule.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa hapo ikanipatia pia exposure kwa watu, nika learn more about kuhusu music.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then sasa after kumaliza shule, juu sasa hapo nilianza nikatafuta kazi kidogo, saizi naishi Thika.
Mm. Mm. Mm.
Pale sasa ndio nika tafuta tafuta pesa kidogo, juu nilikuwa najua nini ambayo iko katika moyo wangu, na ndio nikaenda kufanya recording.
Mhm. Naam. Mm.
Yes.
Alright. So ngoma yako ya kwanza ukafanya lini?
Okay, nilienda nikafanya album nzima, so kurelease ndio na release single juu sijamaliza zote video.
Mhm. Pole pole tu. Mhm.
Yeah.
So audios ndio ziko nje.
Audio nimepatiana kwa CD lakini sijaweka YouTube. Yenye nimeweka YouTube ni moja kwa sasa.
Mm. Ni moja kwa sasa. Kwa hivyo uko na ngoma ngapi ambazo ni audio ziko nje?
Tano.
Tano.
Yeah.
Ndizo hizo hapa zote?
Ndio.
Hizi ndio first project yako?
Yes.
Wow, very nice, very nice. Na nasikia beat pale
Kwa safi sana.
labda hukusumbuana na producer wakati unaenda mara yako ya kwanza studioni pale anakuambia oh, sijui umeenda off key nini.
Take two, rudia.
Si ndio nakwambia, okay, tu si mimi nilienda wakati nilifanya music, kuna vitu vingi pia nilijifunza funza.
Yes. Naam.
Kwa hivyo hata kama alikuwa lazima tu kwa producer, lazima kuna mambo atakubadilisha, lakini akikubadilisha for the first song, hizi zingine utakuwa umejua.
Inakuanga at least uko na experience.
Ushajua.
Yeah.
So far so good. Unaweza sema tangia uanze kuimba mziki mambo imekuwa vipi kimziki?
Pia kwa muziki naweza sema kuna changamoto, lakini katika kupitia hizo changamoto tunajitia nguvu, hatuwezi rudi nyuma.
Naam. Kwa hizo changamoto sasa, ni changamoto gani ambazo umepitia kwenye hiyo huduma?
Okay, kitu ya kwanza lazima ukitaka kufanya recording ukuwe na pesa, alafu pia unaona venye hizo nyimbo after kutoa tena venye utazi make sure zimefikia watu wengine wenye wako karibu na wewe, pia inakuwa tatizo.
Naam. Ile kuzisukuma ama kupush.
Kupush inakuwa pia shida.
Yes.
Yeah.
Alright, wimbo kama huu ambao umesema umeongelea juu ni yale mambo ya kuachana na mambo ya dunia ufuate yale ya Mungu, sivyo? Wimbo kama Mwaminifu, story yake ni gani?
Okay, Mwaminifu. Okay, wimbo Mwaminifu unamaanisha kwamba nilikuwa najaribu kulinganisha mapenzi ya Mungu na zile ahadi ambazo Mungu hutupatia sisi kama wanadamu. Unaona, nalinganisha na mwanadamu. Naona kuna wakati saa hizi naweza kuambia kwamba nikitoka kwa hii studio nitakupatia 500 ukunywe soda. Lakini maybe kwa mfuko wangu niko na 50 bob.
Yes.
Unaona, tufike pale nikupatia 50. Unaona, sitakuwa nimeonyesha niko mwaminifu. Lakini Mungu akikuambia
Nitakupea tena 50 ni 50.
ni 50. Kwa maana aliambia Isaka ya kwamba aliambia Abraham ama bibie Sara ya kwamba hata ingawaje uko na miaka zimezidi utapata mtoto, na hakika alimtendea.
Utapata mtoto.
Akamwambia Abrahamu, hata wakati na uko hivi naenda kufanya nini, uwe baba wa mataifa, na alimfanya. Kwa hivyo anajaribu kulinganisha ahadi za watu ama mambo ya watu na wanadamu, ya wanadamu na Mungu ni tofauti.
Ni tofauti sana.
Ndio naita Mungu yeye ni mwaminifu.
Mwanadamu anaweza kuambia kesho nakupa hivi, alafu afike kesho akwambia kidogo, ngoja kidogo.
Haswa sana wanasiasa. Wanasiasa ikifika ndio maana
By the way.
Wanakuambia nitajenga stadium pale siku fulani, kesho mazee story ligeuka tena.
pale nimesema Mungu siye mwanadamu au mwanasiasa, wanaoweka ahadi na watendi, tumwamini, tumtegemee, hakika atatutendea.
Alright, alright.
Sana. Yes, kwa hivyo najaribu kumaanisha kwamba Mungu si kama wanadamu ama wanasiasa ambao wanasema kwamba the following day tutaenda kuleta project fulani, agendas fulani tunaenda kuzitekeleza.
Atakwambia oh sijui.
Then unapata after 5 years hakuna kitu ametutendea.
True.
But tukitegemea huyu Mungu naye lazima atatenda.
Alright, acha tusikize hicho kibao kinafahamika kama Mwaminifu chake Brother Albert Lawarence. Msikilizaji, kama uko na swali kwake 0797146710 ama ukipenda 0797146710, tutakuwa nakupa fursa uweze kuzungumza na Bro Lawrence. Lakini kwa sasa tupate Mwaminifu, kibao chake ambacho umesikia pale amesema, yani mwanadamu anaweza kukuahidi kitu na akakosa kutimiza, lakini Mungu akikuahidi lazima kitatimia.
Lazima tende.
Yehova, yeah, mwaminifu siku zote, imba Jehova,
Jehova umwaminifu,
oh, mwaminifu
Jehova umwaminifu,
daima na milele
Jehova umwaminifu, mwaminifu siku zote.
sana siku zote.
Ukiahidi kweli unatenda, uchelewi wala ukawii. We uja kwa majira yako, kweli umwaminifu. Ukiahidi kweli unatenda, uchelewi wala ukawii. We uja kwa majira yako, kweli umwaminifu.
Jehova mwaminifu,
Jehova umwaminifu,
eh, Mwaminifu sana.
Jehova umwaminifu,
Oh, hakuna kama wewe.
Jehova umwaminifu, mwaminifu siku zote.
Oh, mwaminifu, mwaminifu.
Uliahidi Ibrahimu baraka kwa kizazi chake, ukamtendea. Wewe mwaminifu, uaminifu wako Bwana ni wa hakika. Uliahidi Sara mtoto licha ya ukongwe wake, ukampa Isaka. Wewe mwaminifu, uaminifu wako Bwana ni wa hakika. Mesia nasema asante kwa mambo yote umenitendea. Nitakushukuru wewe kwa kila jambo. Mesia, Mesia, ninasema asante. Mesia, Mesia, ninasema asante. Mesia, Mesia, ninasema asante. Mesia, Mesia, ninasema asante. Ulinifia msalabani, ninasema asante. Kwa damu yako nimekombolewa, ninasema asante. Ulinifia msalabani, ninasema asante. Kwa damu yako nimekombolewa, ninasema asante. Mesia, Mesia, ninasema asante. Mesia, Mesia, ninasema asante. Mesia, Mesia, ninasema asante. Vita
Pigania, ninasema asante. Kwenye milima na mabonde, Bwana umenisimamisha. Vita umenipigania, ninasema asante. Kwenye milima na mabonde, Bwana umenisimamisha.
Mesia, Mesia, ninasema asante. Mesia, Mesia, ninasema asante. Wow!
Amazing, amazing. Bro, song zako zitoka wapi? First thing manze, nimeshindwa tu manze, hizi songs zinatokanga wapi?
Kwa sababu ukisikiza hata mara ya kwanza unaimba, you can sing along.
Ukisikiza kuna ile And then una feel kwa spirit. Unajua kuna wimbo ukianza kuimba hata uko off.
Kuna nyimbo ikiimba utangoja imalize wimbo.
Wimbo zako zitoka wapi? Unaota, unatoka kwa kitabu, wapi zinatoka ngapi wimbo zako?
Inspiration.
Okay, nyimbo most of the time huwa nasema ama wacha tuseme hivi, ni Mungu hunipatia.
Naam.
Lakini sasa kabla ya hiyo song uimbe, lazima pia uombe so that wakati unaiandika Mungu akudirect na pia uiombee so that ikitoka ikuwe na impact kwa yule mtu mwingine. Unaona, usikuwe tu unatoa tu maneno kwa sababu kutoa.
Kuna kutoa tu.
Unakaa alafu una meditate on that song, unatulia, si ati wakati Mungu amekupatia leo wimbo, kesho unaenda unatoa studio. Unaona, unaiweka kwanza, unaiombea. Though Mungu anakuanga already ashakupatia chorus. Most of the time Mungu anakupatianga chorus. After kupatia chorus, sasa ni wewe utajua ni maneno yapi utaongezea. Na haya maneno kwa sababu lazima ikuwe maneno ambayo ni ya kimungu.
Utaongezea pale. Ni ya kimungu.
Lazima usome Biblia, ufast ili Mungu naye akudirect mambo ambayo utafanya nini, utaongeza pale.
Ina maana yake wimbo ulitoa kwenye maneno yale ya Biblia ama vipi?
Okay, si ya kwamba ati unatoa kwa maneno kwa Biblia. Juu kitu yenye inafanyikanga most of the time tunaimba revelation.
Yes.
Yeah. Lakini si ati unaenda kutoa.
Maneno kwa Biblia
Msanii ambayo pale nje ukimtizama kwamba unahisi kwamba huwa anakuinspire sana na kuvutia, unatamani siku moja angalau ungefika kama ungekuwa kama yeye, hata uwe zaidi yake labda.
Okay, naweza sema kuna wasanii wazuri, lakini mimi huwa nasema most of the time nasemanga Mungu anifanye venye huwa anataka.
Mm.
Juu maybe naweza sema nataka nikuwe kama Christine Shusho. Na sijui male Christine Shusho maybe alianzia wapi ama amepitia mambo yapi ama nini ambacho anafanyanga Mungu ambacho akimfurahishi.
Alianzia.
Unaona? Kwa hivyo mimi nasemanga most of the time though kuna waimbaji wako wazuri wa injili wako wazuri sana, lakini nasemanga Mungu naye anipatie kile kiwango ambacho anataka.
Anataka.
Juu naweza sema nataka Christine Shusho, kumbe naye anataka kunipandisha ama maybe ameniamulia labda nikuwe chini ya Christine Shusho.
Kupandisha. Naam.
Unaona?
Sasa swali lake ni wagani unasikizanga sana sana?
Okay, most of the time wenye nasikiza.
Mm.
Okay, nasikizanga Gloria Muliro. Pia Christine Shusho unamsikiza. Boni Mwaitege unamsikiza.
Na
Kiande.
unajua marehemu Fanuel Zedekia? Unajua nikisikiza nyimbo zako nasikia Zedekia fulani ananiimbia kutoka mbali, sijui kwa nini.
Kwanza
Nikisikia nyimbo zako nasikia, unajua nilikuwa napenda sana Fanuel Zedekia, ule alikuwa Mtanzania, ambaye aliaga some time back.
Mm. Mm.
And huwa nikisikia nyimbo zako kama Mesia, nilikuwa nasikia kuna sauti fulani ya
Mm. Anointing fulani.
Fanuel Zedekia.
Mm.
Unaona, you see God has miracle, ways to fill people's space. Unajua kama ile space sasa, let's say wakati atabobea pale, kuna mtu atakuwa anasikiliza anakuambia, by the way, and you can take that.
Mm.
Kuna mtu atakusikiliza siku moja akwambia una sound kama Zedekia. That is from me. We ngojea tu siku moja utania kuja kuniambia, you have my number, utaniambia.
Okay.
Na labda kuna mtu ambaye unapania kufanya naye collab anytime from now.
For the time being sijapanga.
Yes.
Juu mimi niko saizi nang'ang'ana nimalize video.
Yes.
Saizi nimefanya video tatu, lakini nang'ang'ana nimalize tano. Nikishafanya launching sasa hiyo that CD ya kwanza album 1. Sasa nifanye tena volume 2. Pale ndio nitaanza kufikiria mambo ya collab, lakini sijataka sana collab, lakini Mungu akiileta nitaifanya.
Kwa hivyo hii ni albamu ya kwanza nashughulikia ambayo iko na nyimbo 5.
Hii ni
Inaitwa vipi?
okay, nilikuwa nimeiandika Nianze Nawe, lakini the carry of the album ni Mambo ya Juu.
Mambo ya Juu.
Yeah.
Mm.
Alright. Nataka kwa sababu ya muda tumesaidia kama dakika kama 5 hivi tumalize mahojiano yetu. Tusikize kibao Nianze Nawe, alafu tukirejea utakuwa unatuambia ni wapi mtu anaweza pata nyimbo zako na ni wapi mtu anaweza akitaka kuzungumza naye pale kwenye social media atakuwa anakupata wapi, si ndio hivyo? Alright, tupe akapela ya Nianze Nawe alafu tukisikilize.
Okay. Mungu
Na kabla utupe akapela, labda inspiration ya akapela ya Nianze Nawe ilitoka wapi?
okay. Nianze Nawe ni wimbo ambao niliimba. Kuna wakati nilikuwa natunga wimbo niko kwa mlima na nikisikia sauti ikinizungumzia ikiniambia kwamba je, utaniacha?
Naam.
Kuna wengi wanaanza lakini inafika mahali wananiacha. At that time ndio nilipata chorus ya kumjibu sasa Mungu, nikimwambia Mungu, nataka nianze nawe na nimalize nawe.
Naam.
So this song inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanaanza katika kiroho, lakini baadaye wakishainuliwa na Mungu unapata wamerudi kwa upande mwingine, si wameenda kwa kimwili.
Upande mwingine.
Unaona? So this song ni kama prayer yangu, Mungu anisaidie tu katika hii uimbaji wangu ni stick to that, ikuwe ni gospel ni gospel, mambo ya kiroho ikuwe kiroho, isifika mahali nijikute nimerudi tena kwa mambo ya kimwili.
Ustick. Gospel. Kimwili.
Mm.
Yeah.
Advice yako kwa wale wanaimba wedding, wanaimba wasichana wao, wanasema ni gospel.
Okay.
Iji kuna mmoja amesema ukitaka mke mwema. Kuna ingine pia nilisikia wimbo tu kadhaa kadhaa watu wameimbia wasichana warembo.
Okay, naweza sema kuimba, for example, kuimba wimbo ya tuseme tunaimbia msichana, si hiyo si gospel, sidhani kama ni gospel. Though I think anything inafanyika na gospel yafaa ihusike Mungu. Kwa hivyo hata kama ni Mungu anapatia mke mwema, lakini si ati ya kwamba tutambulisha pale msichana, unaona?
Ingekuwa iende direct kwa Mungu, aombe direct kwa Mungu ndio apewe.
Mhm. Yes. All right.
Lakini sasa unaona ukifika mahali unataja mahali jina la msichana, ni kama already unajaribu kumuinua, kumulika, kumimpress kwa watu.
All right. Mm. Kumuimpress. Mm.
Kitu kikubwa unataka ni msichana.
Nie. Uh-huh.
Lakini tukiangalia that song, ile repetition zinafanyika ni gani?
Uh-huh.
Je, ni Mungu ama ni mke msichana?
All right. All right.
Unaona?
Yes.
Kama ni God, wacha jina la Mungu litajwe zaidi.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Ikuwe la kwanza la kutajwa zaidi kuliko this ya msichana.
Mhm. Okay, twende kwa kapela.
Mungu nataka nianze nawe, nimaliza nawe, nataka nianze nawe, nimaliza nawe, nataka nianze nawe, nimaliza nawe, nataka nianze nawe, nimaliza nawe. Bila wewe siwezi, nitazama, nishike. Bila wewe siwezi, nitazama, nishike.
Nataka nianze nawe, nimalize nawe, nataka nianze nawe, nimalize nawe, nataka nianze nawe, nimalize nawe. Bila wewe siwezi, nitazama, nishike. Bila wewe siwezi, nitazama, nishike. Mungu nataka nianze nawe, nimalize nawe, nataka nianze nawe, nimalize nawe, nataka nianze nawe, nimalize nawe, nataka nianze nawe, nimalize nawe. Kuna wengi walianza nawe wakavutiwa na ulimwengu, mwishowe wakazama, bali mimi nataka nianze nawe, nataka nianze nawe, nimalize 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 nawe. Nakataa kurogwa na usherati, majivuno, kiburi. Mungu nipe nguvu za kushinda majaribu majira yote. Mungu nataka nianze nawe, nimalize nawe, nataka nianze nawe, nimalize nawe, nataka nianze nawe, nimalize nawe, nataka nianze nawe, nimalize nawe.
Bado tunamaliza show, tunamaliza nawe.
Katika huduma yangu na kazi yangu, nianze nawe, nimalize nawe. Katika ujana
Wangu na uzee wangu,
Nataka
Nianze nawe,
nimalize nawe.
Katika huduma yangu na kazi yangu,
Nataka nianze nawe, nimalize nawe.
Katika Shine Show yetu tuanze nawe,
Tumalize nawe. Ndio hivyo. Very nice, very nice, very nice. Msikilizaji, zimesalia dakika ngapi? Dakika 8 tuweze kutoka studioni. Tukimalizia malizia tu, brother Lawrence ama brother Albert.
Alex.
Yes.
Tukimalizia, mtu ambaye amesikiza pale ameguswa na nyimbo zako anaweza kufuatilia wapi azipate?
Okay, mimi unaweza nipata katika Facebook, Brother Albert Lawrence. Then kwa YouTube pia ukisearch Brother Albert Lawrence utanipata. Kwa Instagram, yes, bro, ama unaandika bro Albert Lawrence.
Ni Brother Albert Lawrence. Bro. Facebook.
Facebook, Twitter, oh, not Twitter, YouTube na bado kwa Instagram utanipata.
Bro Lawrence, Bro Albert Lawrence.
Bro Albert Lawrence. Yes.
Pale kila mahali.
Yeah.
Na nyimbo zako apart from YouTube kuna site ingine ambazo mtu anaweza zipata?
Okay, for now niko na CD, sijatuma kule site zingine.
Alright.
Lakini niko tu na CD, maybe mtu kama ametaka anaweza nipigia simu ama nisearch and ninaweza jua venye naweza mpatia.
Pale. Na uko na namba ya kazi labda?
Ambayo mtu anaweza kupigia simu na?
Niko na namba natumia.
Okay, unaweza tupa basi.
Okay, nambari yangu ni 07 422 884 57.
Rudia.
07 422 884 57.
Right, msikilizaji, kama uko nataka kupata CD pale ya Brother Albert Lawarence, unaweza mpigie kwa hiyo nambari, mzungumze, alafu utakuwa unapata CD yako, si ndio hivyo? Alright, tukimalizia malizia neno lako la mwisho kwa sababu ya muda.
Okay, mimi neno la kusema ya kwamba nimefurahia kuwa nanyi, na pia watu wa Reuben FM wabarikiwa sana, kuanzia kwa wale wakubwa hadi kwa wadogo, watangazaji na wasikilizaji wote wabarikiwe, na wale ambao wanatusikiza pia nasema ya kwamba wabarikiwe na waendelee kutafuta hizo nyimbo zangu kwa YouTube na wapende kulike, walike na wasubscribe, wawatch na wasambazie wengine.
Amen. Alright, msikilizaji, ingia pale kwenye YouTube, search Bro Lawrence ama Albert Lawrence, ulike ile YouTube, yani usubscribe kwa ile YouTube channel yake, video iko pale, ulike, ziko tatu ulisema.
Yes. Yeah.
Ulike, ucomment, you share, usupport brother Albert Lawrence, hivyo.
Lawrence. Yeah. Na pia kuna kitu moja ndio tukue fair enough, kuna challenge tunasema apart from John 3:16
Yes.
Na John 11:35.
Jesus wept. Ni Bible verse mbili peke yake.
Utubariki tu na
Hiyo ni challenge hapa.
Nifanyaje?
Utupee verse
Utupe Bible verse mbili apart from John 3:16 na John 11:35.
Oh, yoyote.
yoyote.
Yoyote. Okay. Naweza sema Isaiah 54:17.
No weapon
And no weapon formed shall prosper.
against me.
By the way, hiyo ndio the verse natumia kwa CD yangu.
I love that.
Nimeiweka hapo na I am more than a conqueror through Christ who strengthens me. Alafu kuna ingine Philippians, not Philippians, Ephesians 4:31.
Unasema?
Inasema vipi?
Inasema ya kwamba tuache bitterness. Yes. Niko kwenye sijaifanya grammatically, lakini inaelezea kuhusu bitterness.
Inaelezea nini?
Kwa hivyo inasema ya kwamba kama sisi wanadamu wakati tunaiweka bitterness katika roho zetu, huwa inafanya tunakuwa na ule moyo ama kidonda katika maishani, na inafanya kwamba, na inasema ya kwamba wakati tunakuwa na bitterness huwa tunamkosea Mungu, sababu Mungu hapendangi watu ambao wako na uchungu katika roho zao, na bitterness inaletwa na kutosameheana.
Alright. Sawa sawa.
Nice, nice. Amejaribu.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Umesikia amesema grammatical. Karibu niseme grammatical.
Kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda tumalizie.
Yeah.
Unasema vipi?
Yeah. So kama kawaida, I want to say thank you. Nataka kusema asante kwa kila mtu ametusikiza. Na unajua kuna mshindi wa mwisho tunafaa kumpatia zawadi pale, na pia kila mtu mwenye amechangia kwa challenge yetu ya leo, zawadi yako ukujia saa hii.